Jina naitwa Gulam Hafiz Abubakar Mukadam, ni diwani wa kata ya Mjini, na nimekuja hapo leo katika shule ya msingi ya Town ambayo ipo kwenye kata yangu. Tulipata taarifa kwenye kamati yetu ya ODC kwamba kuna tatizo la choo hapo, na vile visinki vilikuwa vimekwisha na hali ya choo ilikuwa ni mbaya. Taarifa hii ililetwa na mwalimu mkuu wa shule ya msingi, lakini tukalijadili kwa pamoja kwenye kamati yetu ya ODC na mwenyekiti wa mtaa akiwepo Mzee Isa Maroda pamoja na watendaji wetu Mheshimiwa Mashishanga na Matias. Lakini pia tulikuwa tunaye katika kamati ya ODC aliyekuwa akiwakilisha chama, katibu wetu wa chama kata ya Mjini, Bwana Rashid Abdallah. Basi tukakubaliana kwamba kwa haraka haraka kwanza tutafute msaada wa ofisi ya afya itupe hizi sato ili kusudi tuanzie hapo, na mimi binafsi nimeleta simenti ya kukazia hizi sato ili kusudi vyoo vianze kutumika wakati tunatafuta nguvu za ziada kwa ajili ya kubadilisha hivi vyoo vibadilike katika hali ya kisasa, tutafute vile vyoo vya kisasa vya sinki vyenye udongo. Kwa hivyo tumekuja na tumenunua mifuko miwili ya simenti ambaye thamani yake ni shilingi 44,000, na mimi nina imani kwamba kazi ikifanyika watoto watapata ahueni katika shule hii yetu ya msingi ya hapo town. Lakini pia tumekuja kuangalia hali ya chakula wanavyopata watoto. Kwa hivyo tumefanya ziara hii pamoja ya kujua vitu viwili pamoja. Ni hili moja la kukabidhi vyoo, lakini jingine la kuona na hali ya chakula wanafunzi wanavyopata.
Mimi jina langu naitwa Mwalimu Meshack Helman, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Town. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya njema na kukutana siku ya leo, lakini vile vile nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa diwani wetu pendwa wa kata ya Mjini ambaye ametuona sisi watoto wake akatujali akatukumbuka pamoja na ODC kwa ujumla kuja kutusaidia katika changamoto. Ni kweli Town shule ya msingi ilikuwa na changamoto kwa upande wa vyoo vya wavulana matundu 12 ambayo ilikuwa na changamoto ya uchakavu. Lakini baada ya kupeleka hoja na ombi langu katika kikao cha ODC, namshukuru Mungu nimesikilizwa na ODC kupitia kwa Mheshimiwa diwani wametusaidia hasa kupata hizi sato hizi ambavyo ni sinki za vyoo vya plastiki kwa ajili ya kusaidia kutatua changamoto yetu. Tunaamini kwa kazi aliyoifanya Mheshimiwa diwani ni kazi kubwa, kwa sababu tulikuwa tumeshangaika, lakini bado tulikuwa hatujafika kwa Mheshimiwa diwani. Baada ya kumpeleka hoja yetu amechukulia kwa umuhimu na swali limefanyika kwa wakati. Kwa hiyo sisi kama shule tumwahidi kwamba tutasimamia zoezi hili kuhakikisha vile vyoo vinatumika ili changamoto kwa wanafunzi iweze kuondoka, kwa sababu shule yetu ilikuwa na changamoto ya kuwa na matundu machache, lakini yale yale machache bado yakawa ni mabovu. Kwa hiyo tutaamini tutatatua changamoto kwa sasa hivi, na kama alivyoahidi kwamba ataendelea kusimamia, tunaamini kwa sababu ametusaidia katika mengi. Hata mwaka uliopita tumepokea mifuko 10 kutoka kwa Mheshimiwa diwani ambaye tusaidia kutatua changamoto ya ukarabati wa darasa la awali. Darasa la awali lilikuwa limetoboka toboka ina mashimo, lakini baada ya kupata mifuko ile kutoka kwa Mheshimiwa diwani tukalikarabati, sasa watoto wanakaa vizuri, na sasa hivi tunao watoto zaidi ya 91. Wito wangu kwa wananchi wengine na wadau mbalimbali wa elimu waige mfano kutoka kwa Mheshimiwa diwani, watusaidie tunapopeleka shida zetu, hata kama tujapeleka, lakini wakiona kuna muhimu wa kutusaidia waweze kutusaidia kutatua changamoto zinazokabili shule yetu, kwa sababu sisi bila wananchi, sisi bila Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile kwa Mheshimiwa diwani na ODC hatuwezi kwenda mbele. Lakini tunapokuwa tunatunga mkono, tunapopeleka changamoto wanatusikiliza, inakuwa ni rahisi na shule tunaiongoza kwa usalama na kwa amani kabisa. Kwa hiyo tunaamini shule yetu itakuwa salama na wanafunzi wataishi vizuri katika changamoto tutakuwa tumeimaliza.